So ligi imetamatika, mmechukua kombe. Kwanza hongereni kwa kutoa kombe.
Asante asante.
Lengo kubwa la kwenu nyinyi kama San Siro mabingwa wa kombe. So unajua siku zote kila mchezaji anakuwa na malengo yake binafsi na vile vile na kuna malengo ya timu. Kwa upande wako timu kapteni, lengo lako wewe kubwa ni nini?
Kwa upande wangu mimi team captain, naomba timu yangu ifike mbali, na ndio maana tumecheza ligi la kwanza na tunatarajia kucheza ligi la pili, tuingie kwenye ligi ya pili tufike mbali.
Mmefurahi kwa kiwango gani?
Tuna furaha kubwa sana kuchukua ligi, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana na tumefurahi.
Umemwona yule jamaa yule?
Na okay.
Yule jamaa nataka umwangalie yeye. Umemwona?
Yeah.
Mshamuona lakini.
Ndio.
Anafanyaje pale?
Oe, anatuchukua.
Ah, okay sawa. Turudi hapa. So kwenye mashindano mlioshiriki, mlikuwa na timu ya namna gani mlizokutana nazo mpaka ikapelekea nyinyi kuchukua kombe?
Yeah.
Ama mlikutana na wapinzani dhaifu ama wapinzani walikuwa bora ila nyinyi mlikuwa bora zaidi yao?
Tulikutana na wapinzani wetu ni bora, ila sisi tulikuwa ni bora zaidi yao. Maana tulikuwa tunajituma uwanjani na tulikuwa hatuna pressure, hatuna pressure ya kucheza ligi, maana tumecheza ligi nyingi sana, sio hili. Na ndio maana tumeweza kushiriki ligi na tumechukua.
So kitu gani ambacho wewe kuanzia ile mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho kama timu kapteni ulikuwa unafurahi kuwaona wachezaji wenzio?
Kitu nilichokuwa na furahi mimi, game ikiisha na tunavyopata ushindi, nilikuwa na furahi sana na nilikuwa na enjoy. Na chengine nilikuwa nagea wachezaji wangu tu moyo, morali na kujituma uwanjani mpaka tumefika hapa tumechukua, nashukuru Mungu.
Leo mko katika siku ya furaha baada ya huzuni, kwa sababu mkiwa kwenye mapambano inakuwa kama huzuni kujituma, lakini mnapomaliza inakuwa ni furaha. Kitu gani kile cha muhimu sasa unaona unaenda kuwashauri wachezaji, kwanza wewe mwenyewe na wachezaji wenzio kuhusu kuipambania nembo ya klabu yenu?
Anashauri tu wachezaji wenzangu, ligi lingine linalofuata tucheze kama tulivyocheza na ligi la kwanza. Tujitume, tupambane, tuweze kuchukua ligi jingine. Na kwa upande wangu mimi nina furaha kubwa sana kwa ajili ni timu yetu na naipenda kutoka moyoni. Ni timu yangu kiufupi.
Wewe ni Manchester United?
Hapana.
Ni Chelsea?
Hapana.
Ni Liverpool?
Hapana.
Why?
Mimi ni San Siro mzee.
Okay. So natumai unafuatilia mpira wa Tanzania mpaka na Ulaya, si ndio?
Yeah. Ndio.
So mchezaji gani kwa Tanzania anakuvutia zaidi?
Kwa Tanzania. Mchezaji anayenivutia zaidi Tanzania au ni
Tuanze kwa Mtanzania au alafu tutarudi kwa waliokuwa hapa wanacheza ligi ya Tanzania japo ni wageni.
ya mimi mchezaji anayenivutia sana Tanzania ni Faisal Salum Feitoto. Yeah.
Kwa wachezaji wa nje ya
Wa kigeni Pacome.
why Pacome?
Napenda jinsi anavyocheza. Ana mikimbio, yeah, ana ball control.
Yeah. Kwa nini sio Kibu Dennis?
Hapana.
Why?
Hapana. Kibu ni mkimbiaji tu. Maana kuna mchezaji mpira na mkimbiaji.
Yeah.
Kibu ni mkimbiaji. Hawezi kuweka mali hapa. Yeye twende pale tukimbizane. Pacome anakuwekea mali hapa, anaficha.
Yeah.
Kokote anafika. Ya hivyo.
So unafuatilia mpira wa Ulaya?
Ya, nafuatilia Madrid.
Ni timu gani? Madrid.
Ya.
It means kwamba Madrid ni ya Ronaldo, Madrid ya Mbappe, Madrid ya Vini au Madrid gani ambayo ulianza kuvutiwa nayo wewe, yani ikakushawishi kushabikia Madrid?
Yaani mimi Madrid yangu mimi ilivyoanza ya Ronaldo.
Ya Ronaldo.
Ya mpaka sasa.
Kwa watoto wale wa 2000.
Ya.
Kwa hiyo mchezaji wako aliokuvutia alikuwa Ronaldo.
Ronaldo.
Haujahamia Al Nassr sasa hivi?
Hapana.
Umebaki pale pale.
Ya.
So bwana, shukrani sana.
Asante.